Moja kati ya story ambayo ina make headline sasa hivi katika mitandao ya kijamii ni Ibraah kuwaomba Watanzania waweze kumsaidia kuchanga ili aweze kufikisha bilioni 1 aweze kumlipa Konde Boy ambayo anamtaka ampe bilioni 1 ili aweze kutoka Konde Gang. Sasa Ibraah mwenyewe kwa mujibu wake anadai kwamba tangu aanze kuimba muziki wake wa Bongo Flava, tangu aingie kwenye game hajawahi kufikisha hata nusu ya bilioni 1. Yaani Ibraah tangu aanze kuimba nyimbo zake zote ambazo ameanza kuimba tangu aanze muziki hajawahi kufikisha nusu ya bilioni 1. Sasa Ibraah kupitia ukurasa wake wa Instagram leo hii, kupitia ukurasa wake wa Instagram katika upande wake wa posti ameweza kuposti posti ya maneno ambayo imeweza kuwahuzunisha Watanzania wengi sana kwa the way ambavyo ameandika, ameandika kwa feeling kabisa, ni imeweza kuwagusa Watanzania wengi sana kwa the way ambavyo ameandika. Ameweza kusema kwamba da, hili mimi limenishinda, narudi kwenu Watanzania. Mzee Konde anataka nimlipe bilioni 1. Mimi tangu nianze muziki sijawahi hata kuingiza hata robo ya bilioni 1. Kwa atakayempendeza hata ukiwa na jelo buku nisaidieni wangu. Mimi sitaki kupishana na Mzee Konde, ila hili swala la kulipa bilioni 1 linaninyima usingizi. Hofu yangu pia kipaji changu kupotea na sina kazi nyingine. Kwa yeyote atakayejaliwa chochote lipa namba hii hapa. Baada ya kuandika hivyo na kuweka lipa namba, akaja chini kwenye upande wa caption na kuandika kwamba sio mbaya kukubali kuwa mimi ni kijana niliyetokea kwenye familia ya kimaskini na hili limenikuta, sina budi kulileta kwenu, maana pia ninachoamini nisingefika hapa bila nyinyi mashabiki zangu na wadau mbalimbali katika sanaa na nje ya tasnia. Naombeni msaada kwa yeyote anayeona anacho cha kunisaidia. Basi akaweka na emoji za kuomba msamaha na akaweka na kopa, afu akamaliza TZ kwamba Mtanzania yeyote ambaye anaona anacho cha kumsaidia Ibraah basi apite katika ukurasa wake wa Instagram pale, aangalie lipa namba aweze kumsaidia Ibraah. Na uzuri mwenyewe Ibraah ameweza kusema kwamba chochote ambacho unacho, iwe jero iwe buku, basi wewe mchangie Ibraah ili aweze kufikisha bilioni 1 ili amlipe Konde Boy na aweze kutoka Konde Gang. Sasa watu wengi wamekuwa na maswali mengi ambao wanajiuliza ni kitu gani ambacho Ibraah kimemfanya mpaka ahitaji kutoka Konde Gang, na kitu gani ambacho haswa Ibraah yeye kimemfanya, yani kimemshawishi atoke Konde Gang ama kimemuuzi kutoka Konde Gang. Sasa miongoni mwa watu ambao walikuwa wanajiuliza hayo maswali wakawa wamekuja katika upande wa comment na kumshauri na wengine kumuuliza kwamba Ibraah, kitu gani ambacho kimekufanya wewe mpaka utoke hapo Konde Gang. Miongoni mwa watu ambao walikuja kucomment na Ibraah mwenyewe kuja kuwajibu kwa the way ambavyo ana feel na kwa the way ambavyo anajihisi kwamba kuna namna ambayo haiko sawa pale Konde Gang ambayo yeye anafanya kazi kubwa sana alafu mwisho wa siku hamna ambacho anakipata. Aliweza kufunguka kwamba kitu gani haswa ambacho kinamfanya hatoke Konde Gang baada ya kujibu comment za watu ambao wa karibu sana kwake yeye. Miongoni mwa watu ambao walikuja kucomment na Ibraah mwenyewe kuwajibu ni Chinga Dansa. Akaweza kuandika kwamba du, mbona mtihani huu mdogo wangu, akamtagi pale Ibraah. Ibraah mwenyewe akaja chini kwenye upande wa comment akamjibu tu, da jao familia, bilioni 1 anaitolea wapi kama sio tu binadamu wameamua kunikwamisha. Sasa baada ya kujibu hiyo comment, akaja tena kujibu comment nyingine ya Kadoshi Service, akawa amemwambia kwamba Ibraah, Ibraah tulia kwanza, wanaokudanganya wanakupotosha, niulizeni why. Ibraah akaja chini kwenye upande wa replay akamjibu kwa kufunguka the way ambavyo ana feel kutoka Konde Gang na kitu gani haswa ambacho kinamfanya yeye atoke Konde Gang. Akamwambia kwamba bosi hataki kuwekeza, sasa wakati nyie mnafurahia maisha yake na mimi pia ni binadamu, familia, ungejua maisha yangu bro. Da, Sasa kwa the way ambavyo ukisoma hizi caption na comment ambazo Ibraah ameweza kuzijibu, kuna namna fulani hivi kwamba hili jambo liko serious, kwa sababu kila mtu akawa anajiuliza kwamba ni kiki ya Ibraah ambao anaifanya, na kama kiki kwa nini aifanye sasa hivi, ama ni issue serious ya Ibraah. Ila ukiangalia kwa makini na ukisoma hizi comment na hii post ambayo ameiposti, unaona kuna namna fulani hivi kwamba hili jambo ni serious, kwamba Ibraah sasa hivi anahitaji kutoka Konde Gang, na kitu ambacho kinamkwamisha asitoke Konde Gang ni shilingi bilioni 1 za Kitanzania ambazo Harmonize anazihitaji. Sasa kitu ambacho watu wengi kimewaacha wazi na kuwapa mshangao ni kwamba Ibraah kudai kwamba tangu aanze kufanya mziki hajawahi kutimiza na wala kufikisha nusu ya pesa za Kitanzania bilioni 1. Yaani hata ile nusu ya pesa za Kitanzania ni bilioni 1, Ibraah hajawahi kufikisha. Sasa kwa ambavyo unamjua Ibraah kwa nyimbo ambazo amezitoa kwa miaka miwili tu, ukiachana na tangu aanze kufanya muziki, kwa hii miaka miwili, hii nyimbo ambazo Ibraah amezitoa na amezifanya na show ambazo amezipiga Ibraah hapa tu Tanzania, nataka kuniambia kwamba Ibraah tangu kwa hii miaka miwili hajawahi kutimiza kweli nusu ya bilioni 1? Ama ni ameamua tu kuandika hivi kwamba hajawahi kutimiza nusu ya bilioni 1, ama ni yale masuala ya asilimia katika masuala mazima ya mkataba ndio ambayo anamfanya Ibraah asitimize nusu ya bilioni 1 tangu aanze mziki wake, na ndo sababu kubwa ambayo inamfanya yeye aamue kutoka Konde Gang na aanzishe maisha yake mwenyewe binafsi, ajitegemee. Sasa kwa the way ambavyo unamfahamu Ibraah sasa hivi kwa ngoma ambazo anazitoa, kwa Ibraah huyu ambaye tunamuona chizi akitoka Konde Gang akiamua kwenda kujisimamia yeye mwenyewe kama yeye, anaweza kweli kuwa Ibraah kama ambavyo tumemfahamu, kwa sababu tumeweza kuona wasanii wengi ambao wametoka pale Konde Gang sasa hivi hatujui wako wapi. Kama mfano mzuri kama hawa akina Killy pamoja na Cheed, hakuna ambaye anafahamu wako wapi na wanafanya shughuli gani. Ama kama unafahamu wako wapi na wanafanya shughuli gani, basi shuka hapo kwenye comment hapo tuandikie na sisi tuweze kufahamu wa Tanzania kwamba wawili hawa wasanii ama wasanii hawa ambao walikuwa pale Konde Gang sasa hivi wako wapi. Sasa kwa Ibraah na yeye akitoka pale Konde Gang ataweza kushikilia bomba kama ambavyo sasa hivi Ibraah anafanya vizuri katika game ya muziki, kwa sababu ukizungumzia wasanii ambao wanafanya game wa muziki wanafanya vizuri, hauwezi ukamwacha Ibraah, na ngoma nyingi sana ambazo ni hit. Na miongoni mwa interview ya Ibraah, nikurudishe way back kidogo, miongoni mwa interview ya Ibraah aliweza kuulizwa swali la kwamba vipi ukitaka kutoka Konde Gang inawezekana kutoka Konde Gang? Ibraah mwenyewe akakanusha kwamba, akasema siwezani kama nitaweza kutoka Konde Gang, na wala hakufikiria kutoka Konde Gang. Sasa watu wengi wamekuwa wanajiuliza maswali mengi sana kwamba hii issue ni kiki ama ni issue serious, lakini sisi kama wanafamilia wa Bongo East tunahakikisha kukuletea mwanzo mpaka mwisho na kuichimba kwa undani kabisa hii issue kwamba ni kiki ama ni serious. Tutakuletea majibu kamili hapa hapa, ila cha kufanya sasa ili upate majibu kamili ya maswali ambayo unajiuliza kuhusu hili swala zima la Ibraah kudaiwa kumpa Konde Boy shilingi bilioni 1 za Kitanzania kwamba ni issue serious. Cha kufanya we subscribe ili uwe wa kwanza kupata update yale yote ambayo yanajiri katika masuala mazima ya entertainment story. Nami niko hapa kukufikishia kile ambacho kinajiri. Can call me Ramili.